Sawa, nimekusikia umesema una kichwa kizuri na baadhi ya watu wamekuwa wakikuomba ushauri kuhusiana na mambo na umekuwa ukiwasaidia. Sakata ambalo linaendelea la Kajala mtoto wake mtandaoni, wewe ukipewa nafasi ya kuwashauri Kajala na mtoto wake ambaye ndo kwa sasa hivi sakata limekaa sana na wengi wamekuwa wakitoa komenti zao tofauti tofauti kuhusiana na mama kumweka mtoto mtandaoni na mtoto kuonekana akifanya vitu ambavyo wengine wanamrudishia lawama mama, wengine kwa mtoto. Wewe msanii unajua mtandao ulivyo, unajua mambo ya umaarufu yalivyo, kuna komenti gani kwenye hilo?
Kwanza ningeomba niulize kabla sijajibu hilo swali. Hivi yule mtoto amefikisha miaka 18 au bado? Ameshafika? Okay, tunaweza kulizungumzia. Swala kama lile kwa kweli ni swala la kushtua kwa mzazi yoyote. Hata kama ungekuwa ni wewe ungeshtuka tu, ungeumia tu, lazima yani ingekutokea uumie. Yani hiyo tukubali au tukatae. Ni jambo ambalo linaumiza sana kwa wazazi kuona mtoto wao katika age ndogo anaweza kuingia kwenye masuala ya kimitandao mitandao na vitu vingine kama hivyo. Kwa mimi sitaki kuliingilia zaidi kwa sababu ninadhani hilo limekaa zaidi ki masuala ya kisheria zaidi, na mimi sio mtaalamu sana wa sheria, lakini ni jambo la kusema kwamba kwanza sasa hivi ni kumwombea Kajala awe na utulivu, Kajala na P-Funk wawe na utulivu wa nafsi, waone kwamba hii dunia imeshawafikisha hapo, yani kwamba maji yameshamwagika, yani wasione kama kuna namna ya kuyazoa. Lakini la pili nidhani nitoe rai, tuangalie sana vitu vya kufanya hasa kwenye mitandao. Hii mitandao haifuti vitu brother. Hii mitandao unachokifanya leo kitakuwepo miaka 100, 500 mbele huko. Umeelewa? Haifuti na wala haiwezi kusahau. Sasa kama unajua kwamba mitandao haifuti, maana yake ni kwamba wewe pia kwenye future labda utakuwa na watoto, una familia, utakuwa na watoto, utakuwa na wajukuu. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba itakuwa na athari gani. Unaweza ukafanya kitu leo usione kama kina backfire, lakini baada ya miaka 40 kikakurudia wewe, yani kikakurudia kwa nafasi ile ile. Kwa hiyo ninadhani ni vizuri sana tuangalie vitu gani vya kuweka kwenye mitandao na vitu gani sio vya kuweka kwenye mitandao.
Ukiambiwa utoe ushauri kwa wazazi wengine, sasa najua umeonya kwenye upande wa mtandao. Wengine wanaamini network au mtandao sasa hivi ni sehemu nzuri pia ya kujifunza na kujua mengine mengi. Yaani ndio maana naona watoto wadogo wanapewa tablet kwa ajili ya kuangalia katuni au kujifunza kuchora na vitu vingine. Comment yako hapo iko vipi? Yaani kwa sababu mtandao pia umeonekana una faida pia.
Yeah, mtandao uko very positive ukiutumia yani mtandao unapokea unachokileta. Yani ukiamua kuutumia kwa njia positive utakupa majibu positive, ukiamua kuutumia kwa njia negative utakupa majibu negative. Mtandao ni kitu muhimu sana sana. Mimi naweza kusema kwamba nimepata michongo mingi kupitia mitandao ya kijamii, nimepata dili nyingi kupitia mitandao ya kijamii, nimekutana na watu wengi kupitia mitandao ya kijamii, watu wengine muhimu sana kwenye maisha yangu nimekutana nao kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mitandao ya kijamii is very important na ni kitu kizuri sana. Lakini sasa yenyewe ina kawaida ya kuhifadhi kile ambacho umeipa. Yani yenyewe
Yaani nataka nije kwenye hizi social networks sasa.
yeah.
Watoto kuingia huku, yani kumuingiza kwa lengo la kujifunza labda au kujua dunia ilivyo.
Okay.
Yaani inaweza ikawa inasaidia ama tuwaache kwa sababu ya tamaduni zetu za Kiafrika, tuwaache kwanza kidogo. Yaani haya mambo tuwaache waje wayakute huko akishakuwa.
Uzuri wa mtandao unaweza kuchagua kitu cha kufanya kama nilivyosema mwanzo. Kwa mfano kitu kama Google, na mtu anaweza ka Google vitu vizuri vikamsaidia watoto kweli wanapenda kuangalia vibaya vile vile.
Hiyo Google unaweza ukagoogle vitu vibaya.
Kwa hiyo na mtoto sidhani kama atakuwa na mawazo ya kuGoogle kitu kibaya, kwa sababu mtoto unamuelekeza, ukitaka katuni unaweza ukafanya hivi, ukitaka katuni, ukitaka kuangalia katuni fanya hivi na hivi na hivi na hivi, anakuwa na hiyo. Sasa mimi sioni sana kama tunatakiwa tuwazuie kabisa.
Una mtoto una mtoto wa kiume kama sikosei.
Yes. Ndio. Ndio.
Na wakwako kwenye mazingira ya kawaida umemzoeshaje kwenye mambo ya kutumia hivi vifaa, hivi vitu vya teknolojia?
No, nikiwa naye mimi nampa simu yangu anaweza akaangalia katuni, lakini ambazo namwekea mimi kwa sababu bado mdogo, ndo kwanza anakaribia miaka 5. Kwa hiyo ninaweza nikamwekea ninachokitaka mimi, lakini pia simuingizi sana pia kwenye, kama unaona nikiposti hata picha yake simuonyeshi sura, kwa sababu pia ninaamini kwamba nikishaonyesha sura yake akawa pia ana kama kaumaarufu fulani huko kwenye mitandao, pia hiyo ni kitu cha kwanza, mtu anaweza kamuona sehemu akateka advantage kwamba huyu ni fulani, huyu ni mtu fulani. Yes. Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine nadhani hata kuwaweka mbali kwamba wanaweza kama kwenye mitandao wakawa wanaingia, lakini baadhi ya mitandao kama hivyo nimesema, labda kama anataka kuangalia katuni unaweza kumwekea YouTube pale kama
So kumposti, kumuonesha pia ni kumtengenezea.
kumposti, kumuonyesha. Mimi naona ni swala mojawapo la kumuingiza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari hapo umeshamfanya mtu mwingine akimuona popote anamjua kwamba huyu ni fulani. Kwa hiyo wakati mwingine hata mtu akitaka labda kufanya jambo la kutengeneza tension na mtoto huyo atapata tension, lakini sasa hivi huwezi kutengeneza tension na alama, kwa sababu hakuna mtu anamjua alama. Yaani utaonekana tu wewe na wewe umepiga picha tu na mtoto tu wa kawaida, au umefanya kitu na mtoto tu wa kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuzingatia, lakini all in all mitandao ina faida kubwa sana na ina hasara kubwa sana, kwa sababu mitandao haisahau tunachokiweka kwenye mitandao.